Wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamezidi kuonyesha upepo wao kwa namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kuwaunga miamba hawa wawili kati ya Mbowe pamoja na Lissu. Sasa hii leo wanachama na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka jimbo la Shinyanga mjini wametoa msimamo wao kuhusu uchaguzi wa mwenyekiti wa taifa wa chama hicho unaotarajiwa kufanyika Januari 21, 2025. Katika mkutano maalum uliofanyika jimboni humo, wajumbe wa ngazi mbalimbali wameeleza maoni yao waziwazi wakimpendekeza Tundu Antipas Lissu kuchukua nafasi hiyo badala ya mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe. Mwenyekiti wa Chadema jimbo la Shinyanga mjini Hamisi Ngunila amesema kuwa maoni ya wanachama ni ya msingi na ni viongozi wanapaswa kuyaheshimu kwa kuwa ndio msingi wa ujenzi wa chama. Wanachama hawa ndio wanaolipia ada, wanakijenga chama, wanaonyesha wazi kwamba wanamhitaji Tundu Lissu kwa wakati huu. Mbowe ameongoza kwa muda mrefu na mbinu zimeisha. Tunahitaji kiongozi mpya mwenye nguvu ya kupambana na siasa za CCM na kuleta mabadiliko tunayohitaji. Aidha, amebainisha kuwa maoni ya wanachama yametolewa kwa uongozi, si kwa msingi wa ukabila, bali kutokana na rekodi ya Lissu kama mpambanaji wa haki za kidemokrasia, ikiwemo azma yake ya kupata tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Katibu wa Chadema jimbo la Shinyanga mjini Sebastian Polepole ameunga mkono pendekezo hilo, akimshukuru Mbowe kwa mchango wake katika chama, lakini akisisitiza kuwa ni wakati wa kupisha kizazi kipya cha uongozi. Mbowe kama mchungaji kwa umri wake miaka 68 afungue kanisa. Tumempa nafasi, lakini kuna maeneo ameonyesha mapungufu, hususan kuwasaidia wagombea wetu waliojitolea kwa rasilimali zao katika chaguzi kadhaa. Tundu Lissu ana uwezo wa kuleta nguvu mpya na kuimarisha chama. Mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema jimbo la Shinyanga mjini Bazecha Bashir Juma amesisitiza kuwa wanachama wamechoshwa na hali ya sasa na wanahitaji mabadiliko ya uongozi. Wanachama tumetuma tukamlete Tundu Lissu. Wamesema iwapo haitafanyika wako tayari kuacha shughuli za chama. Mbowe abaki kama mzee wa busara ndani ya chama cha Chadema, lakini nafasi ya uongozi aachie wengine. Viongozi wa jimbo hilo wametoa wito kwa viongozi wa majimbo mengine nchini kutumia utaratibu wa kusikiliza maoni ya wanachama wao kuhusu uongozi wa taifa, kwa sababu maoni ya wanachama ni maoni ambayo ndiyo yanakijenga chama chetu. Ili tuweze kutengeneza mtandao mpana huku chini, lazima tuheshimu maoni yao. Ninawashauri hata wenye viti wa majimbo mengine watumie utaratibu huu kupokea maoni na mawazo ya wanachama ngazi ya chini juu ya uongozi wa kitaifa wa Chadema. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ambayo yametokea kule Shinyanga mjini mara baada ya baadhi ya viongozi wa Chadema kuweza kumkataa Mbowe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.